Hadhi ya taifa iliyodidimia kwa muda sasa. Anasisitiza kwamba kile ambacho taifa la Kenya limekuwa likikosa ni uongozi bora, suluhu ambayo anasema muungano wa Azimio utaleta iwapo watachaguliwa.
Naibu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Martha Karua alikuwa katika kaunti za Makueni na Kitui kuendeleza kampeni za kuwania urais ikiwa imebakia chini ya muda wa miezi 2. Na hapa aliwarai wa Kenya kuhakikisha wanalipa taifa suluhu la uongozi bora kwa kuchagua timu ya Azimio.
Mimi namuomba tu, ni nini tumekosa katika nchi yetu? Tuko na ugatuzi, mali iko karibu, uongozi uko karibu. Ile tumekosa mahali mingi hapa nchi yetu ni uongozi bora, sababu pesa yenu ikikosa kutunzwa vizuri na kufanyishwa kazi yenu, iwekwe mifuko ya watu wawe matajiri, sisi ndio tunaumia.
Alitoa changamoto kwa Wakenya kuwapiga msasa barabara wawaniaji wa urais wote wanne na kusema Azimio ndio jawabu tosha.
Sasa utamsikiza yule unamjua au wengine wamekuja haraka haraka na historia hawataki ujue yao. Uangalie kila mtu. Mimi nasema hakuna mtu anaomba urais ametoka nchi jirani, wote ni watoto wa Kenya. Lakini hata wewe mzazi na uko na watoto kadhaa, si unajua kila mtoto, na iko mtoto huwezi tuma kwa duka, ni wako umezaa. Mtuangalie, mtuangalie.
Ni lazima tuombe na ni lazima tuangalie na macho ya nje na ya ndani, tuone ni nani anaweza kusaidia nchi hii ya Kenya akiwa kiongozi.
Waliojumuika naye kwenye kampeni hiyo ilikuwa ni gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana na aliyekuwa waziri Dr. Mukhisa Kituyi.